Macho ya wengi yalikuwa yameelekezwa kwenye ikulu ya rais ambapo Rais Uhuru Kenyatta alitarajiwa kutoa hotuba ambayo ingewafurahisha wengi. Ikiwa ni matumaini yaliyoambatanishwa na matendo. Asubuhi ya leo katika kituo cha kuabiri magari ya North Rift hapa jijini Nairobi, matayarisho ya kurejea shughuli ya uchukuzi ilikuwa kabambe.
Lakini gari tuko nazo, ofisi tuko tumetayarisha, tumeosha, tunatafuta kuosha sasa ndio tufanye fumigation, tukuwe tuko set. Gari iko sawa, ilikuwa fumigated. Sasa ni kugoja tu, ile tu tangazo tu ndio tunagojea tu peke yake.
Tunailinganisha kama New Year, venye kila mtu anakuwa anatarajia New Year venye itakuwa, anatarajia kuona mwaka mpya, mwaka mwingine mpya.
We put in place all the necessary interventions.
Lakini mwendo wa saa 9 baada ya hotuba yake ya Uhuru Kenyatta, ni matumaini ambayo yalikatizwa ghafla. Kafyu humu nchini bado ipo, ila ni muda pekee ulioongezwa.
Tulikuwa tuna expect atatoa kwanza hiyo curfew. Okay, itatusaidia sisi watu wa transport juu ametuongezea time kidogo. 7 ilikuwa inatusumbua. Kwa nyumbani mapema ni shida.
Tuseme nauzanga chai masaa ya jioni, unakuta mara nyingi ikifika 6, na mimi nilikuwa nazoea kuuza mpaka saa 2. Ikifika 6 hakuna mtu watu wanaanza kukimbia ikifika 6, saa hiyo unakuta huwezi fanya mengi.
Nashukuru sababu ulikuwa nafunga, ikifika saa 11 nimefunga ndio niondoke nifike nyumbani mapema. Kwa upande wangu mimi naona kwamba kidogo kutakuwa na nafuu.
Aidha, kwa wale walioko kwenye mtaa wa Oldtown, kaunti ya Mombasa, kuondolewa kwa sheria ya kutotoka au kuingia mtaani humo kumeibua mseto wa hisia.
Ni kama kijana ama ni kama mtoto mchanga ambaye amezaliwa jana, ambaye hana dhambi.
Hata hivyo kufunguliwa bado pia hatujawa free kufanya biashara zetu. End of month watu wanataka rent, kila kitu, wafanyikazi. Sasa mtatufidia vipi? Manake maisha pia sasa yanaenda kutushinda, yashatushinda swa.
Taswira hiyo ikishuhudiwa pia katika kaunti za Kilifi na Kwale ambazo licha ya kuondolewa kwa masharti ya kutotoka na kuingia katika kaunti hizo, kwa wakazi wa huko hakuna mabadiliko yoyote.
Huwezi kwenda Kilifi utajampu Mombasa, huwezi kujampu, ni mpaka ukienda Kilifi kutoka Kwale mpaka uende Mombasa. Kwa hiyo naona rais bado ametuweka kwenye changa, kama changa la macho tu.
Unajua Mombasa sisi lazima tuvuke pale tuende feri tufanye kazi kule, si wengine tunafanya kazi kule Mombasa. Sasa hii tumerudi huku, lazima tuende Mombasa because Mombasa iko na mambo mengi sana inasaidia Kwale. Kwale ina produce only 40% of the production.
Na hiyo ni baadhi ya changamoto ambazo tutapitia, ndio inafanya baadhi ya wafanyikazi ama baadhi ya wakaazi kuvunja sheria sababu ya hali ya kutafuta.
Licha ya mabadiliko kadhaa, Wakenya hawana budi kujikaza tena kwa siku zingine 30 kabla ya serikali kutoa uamuzi tena. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.